Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz almajid, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, leo tuko kwenye mwezi 30 ama tarehe 30 kwenye mwezi wa pili wa takwimu ya Hijria 1445 sawia na tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2023, chini ya kivuli cha maudhui ya khutba yetu, haki ya mtu si yako. Ulika vizuri, tulia vizuri, usikilize kwamba khutba yatuambia haki ya mtu si yako. La maanisha nini neno hili? La maanisha kiuislamu, kwa sababu tukisema haki ya mtu si yako, tunataka kuuzungumza Uislamu uzungumzao kwenye hili. Haki ya mtu ya halali ni haki yake, na haki yako ya halali ni haki yako. Kidini, kiuislamu, atakiwavo Muislamu atakana asimame msimamo huu. Haki yako uliyoituma kwa halali ni haki yako ya kihalali. Haki ya mtu aliyoituma kihalali kwako ni haramu, na haki yako uliyoituma kihalali mtu kula ni haramu. Nafikiri hapa situmai kuwa ataata kugusika yoyote, lakini tunataka Uislamu unasema nini? Ni kweli haki ya mtu si yako. Wazee wetu wenye hekima za kina, sikilize katika kututafsiria hii inwan. Mzee mmoja asema, kisicho chako si chako, usiifanye dhalimu. Chako ni halali yako, kiso chako ni haramu. Taib, kula lilo jasho lako huwi na dhiki na ghamu. Dhiki ni kula haramu, kula jasho la mwenzako. Wazee wana hikma za juu sana, lakini sisi leo kuifanya wasomi sana juu ya udhalimu mkubwa sana, namna tunavyodhulumiana. Ndugu zangu katika imani, zimepatikana nasi nyingi sana kupitia kwa Qur'ani tukufu na hadithi zilizoswihi kukataza mtu kuchukua kisichokuwa chake. Sikiliza vizuri sana. Wadiaihi, na mtu kudai ambacho si chake, dini kudai ambacho si chake. Ala annahu laka, kudai kisichokuwa chako kuwa ni chako. Na ndio wakati tulionao. Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi asema hivi, lau yu'ta nnasu bida'wahum, sikiliza maneno ya Mtume, lau yu'ta nnasu bida'wahum Ladaa rijalun amwala qaumin wa dimaahum lakini albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lau yu'ta an-nasu bida'wahum, lao watu watapewa kwa madai yao. Kila mtu analodai hupewa. Wewe wadai hili upewe, wadai hili upewe. Dini, sikiza inavyosema kwa ulimi wa mwalimu wa Uislamu, mwalimu wa dini. Lao watu watapewa kwa madai yao, ladaa rijalu amwala qaumin, watu wangalidai mali ya watu, wa dimaahum, na damu zao. Ungeenda tu ukapahala useme ijumba hili ni langu, basi wadai, chukua ni lako. Ardhi hii ni yangu, wadai, chukua ni yako. Lakini sikiliza Mtume, lau kila mmoja atapewa kwa analolidai, kuna wanaume wangedai ladaa nnasu amwala qaumin, watu wangedai mali ya watu, wadimaahum, na damu zao. Huyu aliniulia mwanangu, haya basi nawe ua. Ingekuwa hivyo, lakini hii si dini ya holela. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema albayinatu ala almuddai, ushuhuda siku zote kwa mwenye kudai. Wadai kitu lete dalili, wadai kitu lete ushuhuda. Na hapa ndipo pasipotakikana watu wajifanya kweli kweli kudai mambo, mpaka katika dini kuja wakadai mambo, lakini waambiwa lete bayina. Bayina ni dalili, na kama una kitu wakidai nchako, toa ubainifu, ushuhuda kwamba kuwa nchako. Hamna hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waliyaminu ala man ankara, na kiapo kwa mwenye kukataa. Hii ndiyo dini iliyosahauliwa sana. Waislamu watukufu, sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, wanavyoni namna walivyostambit ahkamu na faida ya uzito wa mtu kusimama kudai kisichokuwa chake. Hii hadithi kwanza tunachangulia kusema taamalu alwaida shadida, zingatieni onyo hili kali. Fi lhadithi alladhi rawahu Muslimun fi sahihihi, katika hadithi ambayo alimamu Muslim ameipokea katika sahihi yake, min hadithi Abi Dharr, asemaje? Mtume SAW sallam asema, alimsikia Mtume akisema maniddaa ma laysa lahu, yoyote mwenye kudai kisichokuwa chake, kitu si chako ukakidai, falaisa minna, huyo si katika sisi. Haya yalitoka kwenye mdomo wa Mtume. Mwenye kudai kisichokuwa chake, huyo si katika sisi. Kama si katika sisi, ni Mtume alosema si katika sisi. Kwa hivyo katika nani? Gurupu lako ni lipi? Hiyo ni moja. Sikia la pili, waliyatabawa maqadahu minan nar, ajichegulie mashukio yake motoni. Mawili hayo, sitaki kutia taaliki yangu, nataka shurahul hadith waliosema haya. Kwanza, ukiipata hiyo point kwa mawili haya aliyosema Mtume, kwa mtu kuchukua kisichokuwa chake, na uhodari huo uko toka hodari tu mtu akadai kitu si chake na akakitukua kinamna yoyote, na akawa uko tayari kupambana kwa vovote. Na watukue hizi nusus na onyo hizi zilizotoka kwa mwalimu wa Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kweli wewe ni Muislamu mwenye Uislamu ambao mtume wako kiongozi wako ni Muhammadu Rasulullah, ma ashadda aqibata akhdhi ma laysa lak, ni uzito ulioje kuchukua kisichokuwa chako, wadiaihi, na kukidai, wamtilakihi, na kukimiliki, biturukin ghaira sahihan, kwa barabara zisizokuwa sahihi. Subhanallah, msemi mmoja husema haya, fakam min mudda'in limalin laysa lahu, ni wangapi wenye kudai mali ambao si yao? Ni wangapi wenye kudai mali ambao si yao? Wa kam min mumtalikin ardhan laysat milkahu, ni wangapi wenye kumiliki maardhi na si miliki yao? Wenye kumiliki ardhi na si milki ya halali yao. Ni kweli, wajua inavyotakiwa hivi sasa ni kusukwa khutba na madarasa yanayowafikiana na wakati ulivyo.
Na watu walivyo na zama zilivyo, ikingonga yoyote iwe imengonga, ikinrekebisha yoyote iwe imerekebisha, kwa sababu dhuluma zimepamba sana. Wala sisemi dhuluma za kutoka kwa makafiri, dhuluma za kutoka kwa Waislamu. Hao Waislamu wala sikachikiwi kusema wote, wengi madhalimu kweli kweli, madhalimu kweli kweli. Nikiwaambia ukweli na hayatotosha haya kuwazungumza kwenye mimba, tawaambia tu mapema hii khutba, kisichokuwa chako, haki yako, haki ya watu si yako, taipanua kwa bahthi zaidi kesho baada al-maghrib kwenye darasa. Ndio raha hii takaipatiwe wakati wa kisasa. Waislamu, mtu huwa amenunua nyumba kwa pesa zake za halali za usumbufu kweli kweli, mpaka akaingia ndani ya nyumba, na hili nina ushuhuda nalo, sisemi kwa kubahatisha. Watu wakaingia kujistiri, mtu na watoto wake na familia yake. Wallahi billahi tallahi, akishtuka amesimamiwa na makaratasi. Wallahi billahi tallahi, siwezi kuwa na desturi asema tapiga mfano hauko mvutie watu wanisikize sana. Takwambia lililoko, nakwambia wallahi billahi tallahi, akishtuka makaratasi ya mengine, document hizi, hii nyumba si yako, ni yangu. Baada ya siku mbili migari hapo, tolewa vyombo vyake, tupwa nini, mwanamke na familia alia chozi la damu, tupwa, hajui pa kuelekea, nyumba imeingiwa na watu wengine. Ndivyo maisha yatakiwavyo kuishi Waislamu wanaojifanya kweli kweli kwa wakati tulionao kwamba kuwa Waislamu hata kushinda maswahaba. Haya ndiyo mambo yatakiwa kufanya katika Uislamu. Yafaa wewe kutukua madhuluma ya mtu? Dhuluma yafaa? Basi bado mutasikia makala akipenda Mwenyezi Mungu biidhnillahi alkarim juu ya kuwa tumekuwa madhalimu sana, ni kule kutokucha Mungu na kwenye dini tukaifanya kwamba kwa sisi ndio vachu va dini la kuvashinda hata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakam min mudda'in limalin laysa la, ni vangapi hudai mali si yao. Wa kam min mumtalikin ardan, ni wangapi wamemiliki ardhi laysat milka, usimiliki yake, akae kwa mabavu tu. Wa kam min mutalibin biirthin laysa lahu fihi nasibun, ni wangapi hutaka wirathi na hawana fungu. Subhanallah, mababa wamelala kwenye mtanga, wameacha mali ya kuwafanya watoto wanawiri wasipate tabu katika maisha. Watoto wanadhalilika, wanaofura mitumbo madhalimu waizi. Watoto wanadhalilika, wanaotajirika mawakili tena wa Kiislamu. Watoto wanadhalilika, wanaofaidika majaji tena wa kikafiri. Ndiyo dini, ndio Uislamu. Ikiwa hatuwezi kurekebisha hayo, tutarekebisha mengine? Tutaweza mengine kuyarekebisha ikiwa tumeshindwa kurekebisha mali ya yatima tu umepewa wewe kwamba kuwa msimamie, akiwa rushd, akifika haddu rushd umtesti kidogo, aweza yeye kubeba jukumu, umwatie haki yake. Twashindwa. Twasomesha kwa mali ya mayatima watoto wetu, twajenga kwa mali ya mayatima majumba yetu. Subhanallah, majumba yetu. Kisha twadai dini au twadai Uislamu au dai kwamba kwa mtu ni Muislamu. Uislamu una maana yake hasa. Uislamu si shepu fulani. Hivi sasa angalia, ukitaka kunjua kusema huu ni nchu wa suna, utasemaje? Ukimwona nchu ndevu kana mimi, ukiona nchu kanzu kipande hivi, tana huu ndio nchu wa suna. Basi suna ndevu na kanzu kidiku. Suna ina maana mapana. Suna ina maana mapana. Wewe waweza ukawa hivi sasa hivi nimeweka ndevu, lakini kama dhalimu wa kupita kiasi. Mmeweka ndevu, ulimi wangu nchafu kweli kweli. Nimeweka ndevu, sina muamala mzuri na watu.
Dini atakaisomwe kama mwalimu wa dini atakavyomshika dini isomwe kinamna gani? Twende. Wangapi hula mali ya wirathi? Ni wangapi wajauri wapiga vita kwa vitu vya kuwazima, kisha akakimiliki changu sikupi, na uko tayari, na mtu akwenda kwambia nenda pahala popote, hakuna wasiwasi wote. Ndivyo tutakavyoishi akhiri zaman. Wa kam min mudda'in wadhifatan laysat lahu, wangapi wanaodai wadhifa, kazi, ukadai kazi si yako, lakini ukaidai na kwa mabavu ukaichukua wewe. Ndugu zangu katika imani, ulama wetu wasema fala yajuzu limuslimin, haifai kwa muislamu an yakhudha ma la yahillu lahu, kuchukua ambacho si halali kwake, walau kana udan min araqin, japokuwa kipande cha mswaki. Hey, fanya mchezo, japokuwa ni kipande cha mswaki. Sisi hachuibi vipande za mswaki, huiba bana, huiba mabana, maboriti haya nini, minazi ya watu. Na pakalia hapa waonywa, hufai kudhulumu, kutukua kitu cha mtu hata kama kipande cha mswaki. Imagine, sawaan kana dhalika bitaaddi, sawa iwe kwa kukeuka mpaka, au sariqa, ama kwa kuiba, au ikhtilas, ama kwa kunyakua kwa udanganyifu na hila. Mtu aweza kidanganyifu na hila, na watu wakali kuzungumza. Mtu aweza akakupiga ulaghai, akazungumza akazungumza, ukajisahau, ukasema una habari, wacha ni muokoe, na ukimuokoa akamwambia yambo nishakupata, uenda na kwa mwingine. Ndio hivi sasa wakati tulionao kwa watu wadanganyifu, maisha imekuwa ni maisha ya dafarau, mtu apige dafarau tu. Mibaba ya kisawasawa hawatafuti kazi wakafanya. Mibaba ya kisawasawa imewekwa siku ya juma ni siku ya kuomba. Mtu akikupata barabarani Jumaa Jumaa, kwani mimi sijui kwamba kwa ni Juma, nimesema ni Alhamisi leo, achi Jumaa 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 nini manake? Vipi jemeni? Tukenda hivyo tutazidi kuharibu mambo na tutataka mambo tutashindwa kunini. Maandamano ya leo, maandamano ya kutaka kitu gani? Kila mmoja ajaze mwenyewe. Sipingi na kuandamanwe kuonyeshwa hasira, lakini lililopita lishapita. Ikiwa limepita limepita, lakini hufaa kuonyesha hasira zetu. Na hapo pengine waweza kunambia umeruka kwenye mada kwenye khutba. Hapana, ruka wapi kwenye mada kwenye khutba? Kisicho chako si chako. We mwanamume kupandwa si pahala pako, si pako kupandwa we mwanamume. Nafikiri mlikuwa mmepacha shtuka, mbona ameruka kwenye LG? LG, alhamdulillah rabbil alamin. Chuko hapo hapo. Mwanamume si lake la kupandwa, na mwanamke si lake kumpanda mwanamke, zote ndhuluma. Mwafahamu? Lakini sasa tukenda sisi kimaisha haya tulionao sisi kwa Waislamu, wallahi alazim, kutaharibikiwa vibaya sana. Tutaharibikiwa na adhabu ikija, ujue adhabu itamtanganya kila mtu. Na sitaki kwenda kwa kina hapo. Nendeni mkaangalia hasira za Mungu alizowafanyia watu wa kaumu Luti. Nafungua vitabu vya kifikihi, ufungue mambo ya liwat, jarima hii, na mlango wa asihaq. Asihaq ni ule mlango wa mwanamke kwa mwanamke. Twende kwenye ulama wetu, sema fala yajuzu limuslimin an ya'khudha ma la yahillu lahu, si halali kwa muislamu, haifai kuchukua ambacho si halali, hata kama kipande cha mswaki, sawa kwa kukeuka mpaka, ama kwa kuiba, ama kwa unyakuzi wa ulaghai na udanganyifu na hila. Fa inna akla amwali almuslimin, hakika kula mali ya Waislamu bighairi wajhin shar'iyyin, kwa isiyokuwa njia ya sharia, la yajuzu, haifai. Ndugu zangu katika Imamu Nawawi asema rahimahullah, akialik hii hadithi ambayo tumetangulia kuitafsiri, Alimamu Nawawi sikiza sema, Wa fi hadha alhadithi, na katika hadithi hii, tahrimu da'wa ma laysa lahu, kuna uharamu wa mtu kudai kisichokuwa chake. Fi kulli shay'in, katika kila kitu, si kwa kitu kimoja, katika kila kitu. Sawaan ta'allaqa bihi haqqu ghairihi am la, sawa ifungamane na haki ya mwingine ama sivyo. Wa fihi, Al-Imamu An-Nawawi yasema na katika hadithi, annahu ni kuwa la yahillu lahu, si halali kwake, an ya'khudha ma hakama lahu al-hakimu. Sikiliza hicho kifungu, kuchukua alichohukumu hakimu. Hakimu akahukumu kitu, si halali kwako kuchukua ikiwa kile kitu ulichohukumiwa si halali yako, idha kana la yastahiki, ikiwa hastahiki. Na hapa Imamu Nawawi amenasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema. Ina maana hata hakimu akikuhukumia kukupa kitu, wewe ndiwe mjuzi, hiki kitu si changu, si halali yangu, si haki yangu, si haki kabisa kuchukua. Ama iwe kwa uchamungu wako tachukua, lakini nia yako ukisha kuchukua nenda kumregeshea mwenyewe. Sikia maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataja katika hadithi mateso mawili, kataja katika hadithi mateso mawili. Teso la kwanza, laisa minna, mtu huyo si katika sisi. Sasa si katika grupu la Mtume, ni katika grupu la nani? Pili, an yatabawa au yakhtara lahu maq'adan fi nnar, ajichagulie mwenyewe makao yake motoni. Mambo mawili haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kullu muslimin, kila Muislamu, haramun damuhu, ni haramu damu yake. Haifai Muislamu kumwaga damu ya Muislamu. Moja, wa maluhu, na mali yake. Haifai Muislamu kula mali ya Muislamu. Mali ya Muislamu nda Muislamu, ni haki yake, si yako. Wa irdhuhu, haifai Muislamu kuvunda heshima ya Muislamu. Nafikiri katika muhadhara wa Sheikh Nuruddin aliwahi kupitia kwenye wa inna arba riba, na riba ambao ni mbovu sana sana, baada ya kunasa milango 73 ama 75, mlango wa mwisho kwa mateso na madhambi kuwa ni kama mtu kumpanda mamake, lakini akafanya mukarana, wa inna arba riba, riba ambao ni mbovu sana, hatku irdhi almuslim, ni kuvunja heshima ya Muislamu. Mvangapi venye riba hii? Ikiwa si wote ni wengi sana. Hii ni hadithi akhrajahu Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Moja, waqala, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu malu mri'in muslim, si halali mali ya mtu Muislamu, kwa sababu si yako, ni ya Muislamu, illa an tibi nafsin, isipokuwa kwa roho safi. An tibi nafsin tunaweza kutafsiri hivyo, kukurubisha usahali wa mtu kuelewa. Mali ya Muislamu kula kwa roho ikiwa safi, mumeamiliana tijara, yani tijaratan, yani ya biashara ya kuridhiana, amekupa tu, amekuruhusu tu, hakuna kuifanya mbabe kwa kisichokuwa chako. Na ndio wengi wetu tuko kwenye kipindi hiko. Maisha kwa wengi ni maisha ya kudhulumiana tu. Tayib, hii ni hadithi akhrajahu al-Baihaqi min hadithi Abi Harrat ar-Raqashi wa qala min hadithi Jabir bin Abdullah, alisema hivi Mtume alimwambia mmoja, bima ta'khudhu mala akhika bighairi haqqin, kwa nini kweli uchukue mali ya ndugu yako bila haki? Waislamu watukufu, walita'lama, jua wewe hata nijue mimi, walita'lama, najua, anna almala alharama, kwamba mali ya haramu, la yuhilluhu hukmu qadhin, hayahalalishwi na hukumu ya kadhi ya majaji. Jaji akihukumu kukuhukumia cha udhalimu, sikuwa kwa hukumu ya jaji ya kadhi, kile alichokuhukumu na alichompa mwingine kwamba kuwa ni halali. Sikiliza maneno haya, maneno ya vitabu vyetu vya Kiislamu. Wala sulhu muslihin, wala suluhu ya mwenye kusilihisha. Ikiwa umeninyang'anya, umeninyang'anya tu, hata sema basi tukae kikao tusameheane, hata tukisameheana itakuwa kuninyang'anya, itakuwa umeninyang'anya vile vile, umeniibia, umeniibia tu. Hakuna masala tusilihishe na bado nina haki kwako. Huu ni Uislamu takawatu usome, sio kwamba kwa tusilihishe mambo. Okay, tusilihishe mambo. Ehe, milioni zangu moja ambazo ulininyang'anya. Tusilishane, safi, tusilishane. Hii ploti ulioitukua kwa mabavu sasa itarudi kwangu? Hakuna masala ya Kiswahili Kiswahili wala masala kienyeji yenyeji. Mambo ni ya dini, mambo ni ya Kiislamu, hapelekwi kibaharia. Tukipatana mimi na wewe, nina haki kwako, ni haki irudi. Hivi nawaambia ndugu zanguni katika imani, wale wote waliojenga majumba ya haramu, ikiwa ni majumba kupitia kwa mali ya riba, majumba kupitia mali ya wizi, ni majumba kupitia kunyang'anya kwa sampuli zake zote, wallahi billahi tallahi, na wasomi ni wengi na walonizidi ni wengi, kwenye kutubia kwao mpaka nyumba zote walizozijenga wazirudishe kwa mwenyewe. Kama ulinjepea tajiri kwenye kampuni ya magari mpaka ukanunua magari yako, sio? Basi ukitubu arudishe mabasi ya watu yote. Ni haki ya mwanadamu. Umejepa viwanja vya watu, sasa watubu wataka kusameheana na mtu, rudisha viwanja vya watu vyote. Ndiyo dini yetu. Na wallahi billahi, kama mimi mfano mtu amenipokonya kivanda au amenipokonya nyumba yangu, sasa takuja kusameheana, basi nisamehe ustadhi fi dunia wala akhira. Taambia takusamehe fi dunia wala akhira, lakini nipa nyumba yangu. Kukuatia sikuatinyo, sikuati, rudisha shamba langu, tusameheane fi dunia wala akhira. Lete magari yangu yote ulionijepea nilipokufanya wewe ni inspector, kumbe ni inspector wa kunijepea mali yangu. Sasa leo walowanunua kwa kunijepea, nrudishia mwenyewe. Hata kama ulinunua pikipiki imekuwa kichotara, kimekuwa mvibamba bamba, nrudishia mwenyewe. Takwenda kukiuza kwa mascrap, mpache pesa zangu mwenyewe, sikuati chochote. Kama tungekwenda kinamna hiyo, watu wangekuwa na nidhamu ya dini hii. Lakini kwenye dini yetu huja tukatia na ile shitaha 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 kwa haki kwenda. Pana shitaha kwa haki kwenda. Haki ya mtu ni haki ya mtu, ni lazima ibaki kwake maadamu amemwaga kijasho cha halali. Waislamu watukufu, maadama annaka ta'lamu annaka dhalimun, maadamu wajua kwamba kuwa ni dhalimu, basi suluhu ya mwenye kufanya suluhu, uamuzi utakaotolewa na kadhi ama jaji, hakikifanyi cha halali kuwa haramu, wala kukifanya haramu kuwa halali. Waislamu watukufu, tufunge khutba yetu ya leo kwenye hadithi hii. Iweje Mtume SAW sallam kuleta onyo zile mbili? Mtume SAW sallam alikuwa na Jamiul Kalim na aliandawa na Mungu kuletwa kwa hawa ambao watakaoongoza, na hapana tabu katika dunia kama kumuongoza mwanadamu. Hili lishike vizuri sana. Uongozi wa kuongozwa mwanadamu una mtihani mkubwa sana. Ndipo manabii walipata mitihani, mpaka manabii wengine walinyongwa, waliuliwa na hawa hawa wanadamu. Haki wana shida sana. Sasa sikilize Mtume atufungia khutba yetu kusema hivi, na nina hakika hivi Mtume swalla sallam alivyotufungia haya, wallahi naweza mimi nikawemo kwenye haya, waweza wewe ukawemo kwenye haya. Ni uzuri sana ukisikiliza katika Qur'ani na hadithi za Mtume, kila mtu ajigawe alipo, ndiyo tiba ya Qur'ani kuntibu mtu kwa zile aya tunazozisomea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo katika Sahihain min hadithi Ummi Salama radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sema pana sababu urudi hadha alhadith, pana sababu ya kupatikana hadithi hii, lakini sababu ya kupatikana hadithi hii nitaizungumza kwenye muhadhara kwenye wakati mzuri. Lakini alisema hivi, Tairudia hii hadithi. Alisemaje? Innakum takhtasimuna ilayya, nyinyi mwahusumiana kwangu, munahusuma uchesi, kisha mwaja kutaka uamuzi kwangu. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum takhtasimuna ilayya. Sasa nyinyi huwa na husuma, kisha mukaja kwangu kutaka kuamuliwa. Tayib, sasa wawili hao, walaalla ba'dakum, sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaalla ba'dakum, huenda baadhi yenu, alhanu bihujjatihi min ba'dhi, akawa mzuri sana kwa hoja zake kushinda wengine. Ni kweli maskini, waweza wewe kwenda kuhukumiwa. Hasa sasa ni ya Mtume tu tafsiri ya Mtume kwanza, huja kwa husuma mulizo nazo, ikawa mmoja wenu ni mzuri kuongea, kujitetea kuliko mwingine. Tayib, nikatukua haki nikampa yeye kulingamana na huja. Mtu mzuri kunena, mfasaha kweli kweli, chembelecho ntoa nyoka shimoni kwa kunena, na wako watu sampuli hiyo. Huja mtu akakupigia maneno mpaka mwenyewe ukawa hutia mkono, sasa taka kutoa kilichoko mfukoni, na mkono ukawa haungii mfukoni, hupicha tu kwenye kanzu, bado umelewa kwa yale maneno. Wako wanadamu hao. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, huenda mmoja akanshinda mwenzake kwa hoja. Kwa hivyo, faman qadaitu lahu bihaqqi akhihi shay'an, nitakaye kumhukumia haki ya mwenzake chochote, nitakapotoa hukumu yoyote ya haki ya mwenzake na wewe ukapokea kwa sababu wa maneno yake mazuri, fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar, si jambo lingine, nimenkati ya kipande cha moto, fala ya'khudha, asikichukue. Sasa ukiona wapewa si chako usipokee, wapewa si chako ukipokea kwa hukumu, wallahi billahi wapokea kipande cha moto. Wallahi ni mambo yana tandu na barabara nyingi sana. Ni kama mfano jaji huitoa hukumu akupa wewe haki, na mwenye haki maskini amesimama kotini hapa, chozi la damu yuwalia, aiona haki yake ya halali ile aichukua mjamaa, hana la kufanya, nguvu zimemshinda. Basi ikiwa umemuonyesha nguvu asizoziweza, Mungu atakuonyesha nguvu usizoziweza. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ndugu Waislamu, akipenda Mwenyezi Mungu, nafikiri mshachangaziwa, kesho Jumamosi baada salati al-maghrib nitakuwa na muhadhara hapa, na mada yenyewe haki ya mtu si yako. Taiunganisha kwa vifungu vingi sana muhimu vinavyonihusu, yani kwa ufupi zinazonitibu mimi nitakayezungumza na zinazokutibu wewe.
Weka ahadi, tupambane hapa baada al-maghrib, tuone magonjwa yetu, tutafute namna ya kuyatibu. Mwisho kabla ya kushuka, ikiwa una dhuluma zozote, umemdhulumu mwenzako, ikiwa umemdhulumu mfanyikazi wako, umemdhulumu bosi wako kwa kunjepea sana, alaysa kadhalik? Na hakuna isipokuwa alorehemiwa na Mwenyezi Mungu. Hata kama mfano una 100 ya mfanyikazi wako, una 50 ya mfanyikazi wako, hebu weka nia kwa Ijumaa ya leo kwa kuhitimisha huu mwezi, mwezi ambao unaandama kesho, mwezi tunaojua, sio? Nenda kanrudishie mwenyewe haki yake. Weka nia hiyo. Hata kama una dhuluma, umemdhulumu mtu kwa ulimi wako tu, umemzungumza mwenzako, umemtukana mwenzako, umemkashifu mwenzako, nenda kwake musameheane naye. Tukiishi kinamna hiyo tutaweza kuchengeza mengi. Bila hivyo hatuwezi kuchengeza, kwa sababu kila kikuona una 2000 zangu huwa kideyukwa na roho. Kule kudeyukwa Mungu mwenyewe pia utazama ni haki yake. Hebu tukitoka tufanyeni hivyo, ikiwa kweli sisi ni Waislamu, na ni kweli sisi ni Waislamu, lakini tuso Uislamu mkweli Waislamu tuso tuswali.